Asije akajipelekea mtu kwamba kitu alichokifanya kile ni kwa uhudari wake. Ishafahamika? Wajua mambo kama haya watu wengi wameathirika. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mwathiriko mbaya huu. Anakimbilia sana mtu akipata kitu ni kwa uhudari wake, ni kwa nguvu zake na kwa elimu yake. Hapa jaribu hapa anasema isije tukafika sisi mahala aliposema Qarun. Qarun kasema nini? Inma utituhu ala ilmin indi. Alikuwa na mali nyingi sana. Hebu tazama aya ya 80 na 78. Hapa kataja shekhe 80 78. Al-Qasas. Huyu Qarun kasema maneno kama haya, maneno mabaya sana na ni ya hatari sana. Sisi tusende kwenye mkumbo huu wa Qarun, tutapata hasara duniani na akhera. Aha, anasema nini?
70.
78. So, hapa 78. Hebu kabla yake.
Inna Qaruna kana min qaumi Musa.
Aha.
Inna Qaruna kana min qaumi Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim
Fabagha alayhi
wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati.
bil usbati ulil quwwa.
Naam.
Hebu ngoja hapa, anza hapa.
Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Naam.
Inna Qaruna,
Kana min qaumi Musa.
Huyu Qarun huyu hatuko kwenye mada hii, maanake hadithi refu sana huyu Qarun, lakini kwa ufupi, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Huyu kuna wakati huo kuna Firaun na Musa. Hata huyu Musa kuna Musa wengi, unafahamu, lakini nasema na wafalme wengi, maanake ukisikia Firaun hasa kwa jina la ilani Kiqubt, Firaun hasa kwa lugha ya Kiqubt ni mfalme, malik.
Sio lazima awe mtu mbaya, sio lazima awe mtu mbaya.
Ha? Ni mfalme kwa lugha ya Kiqubt. Aha. Usikia faraina, faraina Misr, maana faraina wa Misr ni wafalme wa Misri kwa lugha ya Kiqubt.
Naam.
Sasa watu wa tarehe kuna faraina wengi, lakini huyu Firaun huyu anaitwa Firaun Musa.
Naam.
Sasa Nabii Musa alayhi salam ni ana watu wake, ana wasaidizi wake, ana jamaa zake, na mmoja katika jamaa wa Musa ni huyu Qarun. Panasemekana huyu Qarun ni tajiri na mtaalamu mkubwa sana, na katika wasaidizi wa Nabii Musa inasemekana mtoto wa ami yake huyu Qarun ni mtoto wa ami yake Nabii Musa.
Na walikuwa kitu kimoja. Lakini sasa akafikiri, akawaza, nafsi ikamvuta, hiyo naiuliza yale matamanio ikamvuta
Karun.
Karun. Na alikuwa msomaji mzuri sana, alikuwa msomaji na sauti, na alikuwa mwanaharakati, unafahamu. Lakini sasa ile nafsi ikamvuta, akafikiria, akawaza, akasema huyu Firauni huyu ndiyo mfalme na ndiyo mtawala. Huyu Musa, Nabii Musa ni dhaifu, na yeye ni jitu, ana ilmu. Ana ilmu gani? Ana ilmu ya uchumi. Kuna watu wengine, kuna Haman yule, yeye mtaalamu wa ujenzi, engineer.
Yes. Senior.
Huyu ni mtaalamu wa uchumi, akiingia kwenye uchumi hatari. Na kuna watu wengine leo hapo utawaona hivi, wengine hawakusoma sana, wamesoma kiasi, lakini utakuta matajiri kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala.
Amempa elimu ya uchumi.
Sasa fabagha alayhi,
نعم.
akafanya ubaghi kwa dharau, maanake akafikiri, akaona huyu, tazama ile fikra, akaona Firauni huyu ndiyo mwenye utawala, mimi nikiwa pamoja naye basi itakuwa ile atakuwa nguvu wa uchumi, maanake kila
Anachokitaka
atafanya. Na kweli ile anavyoona Allah subhanahu wa ta'ala kambi haya, kaungana na Firaun, kamwache Nabii Musa. Lakini sasa matokeo kufuata haki yapo ikawa ni dhaifu, ukaacha batil yapo ikawa ina nguvu, matokeo yake inakuwa ni, soma hapa, matokeo yake ni
وآتيناه من الكنوز
tazama, wa atainahu min alkunuz,
ما إن مفاتحه.
wa atainahu min alkunuz. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa atainahu, sisi ndiye tuliompa. Ana ile utaalamu wake na mambo yake yote haya, asijigambe. Allah subhanahu wa ta'ala asema sisi ndiyo tulimpa min alkunuzi, miongoni mwa khazina. Na khazina ya zamani sio kama khazina ya leo. Khazina ya zamani ni fedha na dhahab, magadauna, anakuwa na miliki yeye mwenyewe, hakuna mambo ya benki wakati huo kama leo. Leo humiliki kitu. Leo hata ikiwa we tajiri unajigamba tu bure, umeshadhibitiwa, huna mali. Mali ni jina tu
mpaka ukaona, ukiitaka mpaka ukaona.
Unafahamu, ile ni kama mfanya kazi mtu yoyote, tajiri yoyote duniani sasa hivi asijigambe, mambo yameshabadilika. Unafahamu, wewe jitahidi uwe mcha Mungu tu, lakini mambo ya kusema mimi na majumba na kitu gani na nini na nini, hapana, yote imedhibitiwa, una nguvu yote.
Na serikali inataka kunyang'anya yote.
Aka hiyo tuache. Lakini utajiri wa zamani alikuwa anachukua nafasi ya ufalme zamani. Sasa huyu Qarun, wa atainahu min alkunuz, tunampa miongoni mahazina Hazina. Aha, nini?
إن مفاتحه
Hakika hiyo ufunguo anatueleza Allah, haelezi mtu hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, tuambia nini? Inna mafatihahu, hakika ile ufunguo wake
لتنوء بالعصبة أولي القوة
inawapa shida kuibeba watu wenye nguvu, tena si mtu mmoja, ni usba, watu wengi, kikundi cha watu wenye nguvu, kuzibeba ile ufunguo inawapa shida. Hebu niambie sasa, ni ufunguo tu huu. Je, hizo khazina na khazina ya zamani ni fedha na dhahabu, matani kwa matani. Ukija ukifanya mahisabu, hawa wataalamu tulipokuwa tunasoma, mpaka inafika hadi mtu anachanganyikiwa hisabu kwa hawa wataalamu. Maanake tulikuwa sisi wapi bwana, hatukupata chochote. Sheikh Abdulwahab akija akieleza, akisimama msimamo huu ambao akaueleza utajiri alionayo Qarun, sidhani sasa hivi katika ulimwengu huu anamfikia.
إذ قال له قومه لا تفرح
Aha. Qaumuhu, watu wake wale wale watu wake waliokuwa pamoja, ambaye wako pamoja na Nabii Musa, ambie la tafrah. Haina maana usifurahi hivi furahi ambayo tunaijua sisi. Wanaambia usije kwa furahi furaha ya utaghi, ya utaghi.
Sawa.
Maanake utaghi, ukiingia kwenye maasi kuna furaha fulani vile, ukilewa kuna furaha fulani, hata ukimwonea mtu unafahamu wewe ni furaha kwako, ambaye njia yoyote ile ya maasi unafahamu, basi inakuja kwa njia ya furaha, si furaha ya kawaida
Sawa.
ya utaghi. La tafrah.
Ya ushindi, furaha ya ushindi.
إن الله لا يحب الفرحين.
Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye furaha wa kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jifahamu? Sisi tunapita kwa naam,
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة.
Basi lakini utake haya aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikimbilie ujenga akhira yako hapa.
Duniani.
Hii neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kimbilia kuitaka akhira. Ushafahamu?
نعم
Watu wake wanamwambia hivyo, wanampa nasaha.
نعم. ولا تنس. نعم.
Lakini pamoja na hayo ujipelekea kwenye akhira yote, wala tansa nasibaka min dunya, usije kasahau sehemu yako, fungu lako katika dunia.
نصيبك من
Kula vizuri, vaa vizuri, jenga nyumba pa kuishi vizuri, ikiwa una uwezo oa mpaka
أربعة
unafahamu. Na vile vile wala tansa nasibaka min ad-dunya.
من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك
Nafanya wema kuwafanyia watu wengine maskini, kuwasaidia kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu kukufanyia ihsani, kukupa hiyo.
ولا تبغ الفساد في الأرض.
Usifanye ufisidivu katika ardhi, ndio uharibifu.
Inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin.
Hakika Mwenyezi Mungu hapendi watu wanaofanya uharibifu katika ardhi. Hii tunapita kwa ufupi. Aha.
Qala innama utituhu ala ilmin indi.
Nini kajibu? Nini jawabu yake sasa? Huyu Qarun kajibu nini? Hii ni jawabu yake kwambia kaumu wake, watu wake, ambaye pamoja huku alikutoka huku kawacha ati walikuwa pamoja.
Nabii Musa.
Walikuwa pamoja na Nabii Musa, na kumbe mtoto wa ami yake. Lakini sasa kitu kilichomhadaa ni nini? Kama tulivyozungumza. Naam.
Qala innama utituhu ala ilmin indi,
Haya, tutazame hivi sasa, tuangalie hivi sasa watu, na tuangalie sisi niende zetu na matamshi yetu, na tutazama, je, inalingana na Qarun? Akasema nini? Qala, akawajibu, inma utitu
ala ilmin indi,
ala ilmin indi, asema haya mali nimeipata kutokana na elimu nilionayo mimi. Maana ana elimu ya uchumi, anajua namna ya kuchuma mbinu, anajua ile namna ya kutafuta. Akamsahau Allah huko anakotoka huku, kamsahau kama hii ni fadhila aliyopewa na Allah. Sasa wako watu sasa hivi miongoni mwetu sisi, ukija akiwa akapata neema hivi, bwana, mimi nimeipata hii kutokana na ujuzi wangu bwana, mimi nimesomea hii, nimekwenda China, nimekwenda Marekani, nimekwenda wapi na wapi. Anatafakhar kutokana na ile kitu alicho. Sasa tamko kama hili ni tamko la hatari, kwa sababu kaianza nani? Qarun, na watu wanamfuata Qarun. Ukikaa tu kidogo tu basi anatafakhar yeye, atasahau kila kitu, atasahau kama kuna wazee, kuna ndugu, kuna maskini, kuna nini, ambaye kuna fungu la zaka lazima ulitoe uwape, kuna sadakati yote. Akija akiambiwa, akaambia mimi bwana, kitu hichi nimepata kutokana na utaalamu na ujuzi wangu. Na ujuzi mimi, wewe huna ujuzi chochote. Jambo la hatari. Nama utituhu ala ilmin min indi.
ala ilmin indi. Au tumalizie aya au basi inatosha?
Awalam ya'lamu.
Asante, tumalizie. Awalam ya'lamu anna Allaha qad ahlaka min qablihi,
Hajui huyu Qarun huyu kama yeye ni msomi, anasoma, kasoma na anajua tarehe, anafahamu, lakini sasa kajitia upofu. Awalam ya'lam, sasa anajibiwa na Allah subhanahu.
qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhum quwwa wa aktharu jam'a,
Aha, hajui kama Mwenyezi Mungu ashawaangamiza watu ambayo huku wana nguvu kuliko shidda minhum quwwa
wa aktharu jam'a.
wa aktharu jamaa, na walikuwa watu wengi zaidi, wana nguvu, wana mali, wana ndeke, na Allah subhanahu wa ta'ala wakamaasi kama akawailikisha. Sasa simama hapa inshallah, na tushapita wakati.
Neno moja wala yusalu an dhunubihim almujrimun,
Naam, naam. Wala yusalu.
an dhunubihim almujrimun.
Naam, wakati ishafika sasa hivi.
Naam.
Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridhak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hii aya ni muhimu sana tunapitia, lakini ni muhimu sana Itie sherhe na kuwafahamisha watu, hasa hawa watu waliopewa tharwa na Allah au waliopewa
Nyama. Naam.
naam, wafahamu wajue kama jambo hili ni ya hatari na mwisho wake kaishie wapi huyo Qarun. Tuisome inshallah kesho, tufike hapa tupite kidogo, huyu Qaruni kaishia wapi, na sisi tukipita njia hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu. Wangapi waliofilisika?
Wengi.
Umefahamu? Wangapi waliogonjwa? Mali ulionayo unashindwa huwezi kula sukari wala chumvi,